Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, taqwa Allah, kumcha Allah, ucha Mungu. Ndugu zangu, ucha Mungu ni moja katika sababu kubwa zinazokunjua riziki ya mtu na kukuongezea riziki zako mbele ya Allah. Wengi wetu kazi kulalamika, maisha haya bora ufe, naomba sana, nimeshika dini, na swali, naamka qiyamul layl, lakini Allah bado hajaniona. Nani amekwambia hakuoni? Si Allah anamwambia Mtume Muhammad katika suratu Shuara aya za mwisho, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Alladhi yaraka hina taqum, Allah anakuona unapoamka qiyamul layl. Alam ya'lam bi anna Allah yara ayahsabu an lam yarahu ahad. Allah bado hajaniona. Waweza kukufuru, usikate tamaa. Mwambie ya Rabbi, sitoenda kwa mganga wa kienyeji, sitokwenda kwa anayeitwa mwalimu. Eti mwalimu hata kupiga hesabu hawezi, mwalimu hata kuandika hawezi, mwalimu hata kusoma Qur'an hawezi, mwalimu hajui chochote, sio mwalimu wa nini? Mwalimu, nimekuja kwako, mambo yangu magumu, niangalizie, nisaidie. Yeye mwenyewe pangu pakavutia mchuzi. Na leo nachukua aya mbili tu katika kipengele hiki cha kwanza cha taqwa Allah. Katika sura Al-A'raf Allah anasema, walau anna ahla al-qura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, law watu wa vijiji wangelimwamini Allah ukweli wa kumwamini kisha wakamcha ukweli wa kumcha, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, basi tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Mambo mawili ukiyashika, Allah anasema anafungua koki ya mbinguni na koki ya ardhini, anakumiminia baraka kutoka juu, baraka kutoka chini. Mambo yako ni super babu. Kwa haya mawili, iman na ucha Mungu, atakayeyashika haya mawili, angalia natija, angalia matokeo, angalia result. Allah anasema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Na katika suratu Talaq aya maarufu Allah kaweka wazi zaidi, ndugu zangu, aya inasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Na yule atakayemcha Allah, Allah atampa njia nyingi za kutoka. Mlango huu umejifunga, anamfungulia milango 11. Kafukuzwa kazi, anamfungulia milango mingine. Allah anaahidi ndani ya suratu Talaq, atakayemcha atamfungulia njia nyingi na pakutokea. Kila kipata dhiki anampa faraja, kila kipata matatizo riziki anamfungulia mlango wa riziki. Attaqwa, ucha Mungu ndugu zangu. Kisha akasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku, atampatia riziki katika njia ambayo hakuitegemea. Hebu angalia faida za ucha Mungu. Atakayemcha Allah atampa njia za kutokea, atampa faraja akiwa ana dhiki, ana tafash, ana stress, muda wa kuwa anamcha Allah, Allah atampa njia nyingi za kutokea na kumpa faraja na kumwondolea dhiki zake, tafash zake na stress zake. Faida ya pili, atampa riziki katika njia ambayo hakuitegemea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na atakayemtegemea Allah basi Allah anamtosha. Inna Allaha balighu amri, hakika ya Allah anaahidi, anasema nitakufanya ufanikiwe, uyafikie mambo yako. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, Allah kila kitu amekijalia na makadirio yake na qadar zake. Asbab athani ashukr, ashukr, shukrullah, Sababu ya pili miongoni mwa sababu zitakazozidisha riziki zetu, daiman wa abadan, umshukuru Allah kwa hicho hicho kidogo alichokupa, kwani kushukuru kunaongeza riziki. Ndugu zangu, msikilize Allah katika suratu Ibrahim anavyosema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wa idh ta'adhana rabbukum, kumbukeni alipotangaza Mola wenu mlezi. Katangaza nini? Kasema nini? La in shakartum, ikiwa mtanishukuru, la azidannakum, basi nitakuzidishieni. Kuna watu hawashukuru, kazi yao kulalamika tu, aka mzee wa kulalamika. Shukuru kwa kidogo ulichonacho. Mmoja katika wema waliopita, ahad as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, raa rajulan faqid basara wa sam'ah wa arkanah. Moja ya wema waliopita alimkuta mtu haoni, kipofu, hasikii, mlemavu wa miguu na mikono, qaid, amekaa sehemu, subhanallah, la yataharak, mpaka abebwe, hawezi kutikisika. Lakini kila wakati anasema alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Anamshukuru Allah aliyempa fadhila nyingi ambazo hakuwapa wengi katika waja wake. Mmoja katika wema waliopita akasimama akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, Allah amekupa nini? Mbona washukuru? Huoni, husikii, hutembei, mikono haifanyi kazi, takriban mwili mzima mashlul, kama umeparalyze. Unanishangaza, unashukuru, hebu nipe siri, washukuru kwa nini? Akasema wahaba li lisana, vyote ambavyo Allah kaninyang'anya, kaninyang'anya macho, kaninyang'anya masikio, kaninyang'anya mikono haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi, unaniona nimeparalyze. Allah kanipa ulimi na mdhukuru kila wakati. Anashukuru kwa neema ya ulimi. Hapo ulipo wewe sio kipofu, sio kiziwi, sio bubu, sio kilema, uko mzima na humshukuru Allah. Unataka kushukuru mpaka akupe fedha fedhiha, akupe fulus. Wama adraka ma fulus, walfulus tughayyiru an-nufus. Unataka Allah akupe fulus, hujui wakati mwingine Allah anaona akikupa fulus utaharibika, anakuwekea fulus zako akhera huko, utakuwa tajiri, una majumba, una maeneo, una wake, una kila kitu. Lakini wanadamu ndio tuko hivyo sisi, watu wa kupenda pesa. Jambo la tatu ndugu zangu, katika mambo saba yenye kuongeza riziki zetu, alistighfar. Istighfar ndugu zangu, nani katika sisi anaweza kumfikia kwa ucha Mungu Muhammad ibn Abdullah? Nani? Nani anaweza kumfikia Mtume Muhammad? Yupo? Anasema ala inni akhshakum wa atqakum lillah. Fahamuni, tambueni, jueni ya kuwa mimi Muhammad ninamcha Allah zaidi yenu, namuogopa Allah zaidi yenu. Wa inni astaghfirullaha fil yawmi 70 marra, Wa fi riwaya astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra, mimi Muhammad namcha Allah kuliko nyinyi, namwogopa Allah kuliko nyinyi. Kwa siku namtaka msamaha Allah, nasema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, au katika sigha mbalimbali zilizothibiti namstaghfir Allah kwa siku mara 70, riwaya nyingine mara 100. Mimi na wewe mara tatu msikitini za haraka haraka, na huko unaondoka astaghfirullah astaghfirullah, hata ujulikani unaongea Kichina, unaongea Kikorea, haijulikani. Nasikia mtu sasa nini? Tamka vizuri astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, usio na haraka. Istighfar hufungua vitu vingi sana ndugu zangu, na hapa nitumie aya moja tu kuokoa muda, aya maarufu katika suratu Nuh. Nuh alivyowaambia watu wake, shikamaneni na istighfar, Allah atakupeni mambo manne makubwa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwaambia mtakeni Allah msamaha, leteni sana istighfar, hakika ya Allah ni mwingi wa kupokea istighfar zenu. Ikiwa mtaleta sana istighfar, nini majibu ya istighfar? Yursili samaa alaykum midrara, Allah atakuleteni mvua kutoka mbinguni, tena yenye kumiminika, mvua ya kheri na baraka. Moja faida istighfar, hushusha mvua. Alafu wayumdidakum biamwali wa banin. Faida ya pili ya istighfar, atakuzidishieni mali, mali yako itazidi zaidi kwa istighfar. Jambo la tatu, wa banin, Allah atakuzidisheni watoto. Kwa nyinyi ambao mna mitihani ya kupata watoto, istighfar inaleta watoto. Na dua ya Nabii Zakaria alayhi salam aliyoiomba ikatajwa katika Suratul Anbiya, wa Zakaria idh nada rabbah rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Faida ya nne ya istighfar, ya kwanza huleta mvua, ya pili hukuzidishia mali, ya tatu hukupa watoto wengi, na ya nne wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na atakupatieni bustani, mabustani mbalimbali na mito mbalimbali. Baadhi ya ulama wakasema ni garden za duniani. Shekhe, Allah atakupa garden za duniani na mito. Kuna watu wanaishi maisha kama haya, wafalme, maraisi, ana kiwanja pengine heka nzima, heka mbili, heka 10, huku ukaweka mto unatembea, ukaweka samaki, ukaweka garden. Allah anasema nitakupatieni mito mbalimbali na nitakupatieni neema mbalimbali, mabustani mbalimbali. Kwa hivyo miongoni mwa vitu vinavyozidisha riziki ndugu zangu ni istighfar. Kwa hili ndugu zangu ni jambo la pili, istighfar. Jambo la tatu. Jambo la nne, azawaj. Wengine wasema aziwaj, ndoa, mabachela ndoa. Qur'an inasema ndoa inaongeza fedha, inaongeza mali, inaongeza riziki. Ndiyo Nitakupa aya za Qur'an na nitakusomea mpaka sura gani, aya nambari gani. Suratun Nur, sura ya 24. Sikiliza Allah anasemaje. Ni aya nambari 32 mpaka 33. Allah anaahidi, oweni nyinyi mabachela, atawafungulia milango ya riziki. Sio unakaa mpaka leo mtu mzima shekhe bachela. Sikiliza, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wa ankihu al-ayama minkum. Abdullah ibn Abbas anasema aya hii inawasemesha wazee, wasimamizi wa familia, mawalii. Wazee sikilizeni, Allah anakwambieni wa ankihul ayama minkum, waozesheni wasiooa na wasioolewa miongoni mwenu. Wasalihina min ibadikum, wema katika watumwa wenu. Mpaka mtumwa, Allah anamwambia yule anayemmiliki, muozeshe mtumwa wako yule ambaye ni mwema. Wa imaikum, wajakazi wenu, watumwa wa kike waozesheni. Aya hii haitaki mabachela na mabachelati, nanielewa? Jambo la tano, ndugu zangu, katika mambo saba yenye kuongeza riziki, silatu rahim, kuunga udugu, kuendeleza udugu. Wengi wetu leo tunatamani Allah atukunjulie riziki, kamfungia vioo baba yake mzazi, kamfungia vioo mama yake mzazi, kamfungia vioo ndugu yake wa damu. Kufungia vioo, unajua hawasemeshwi, na anataka riziki. Sikiliza katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2067 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2557, hadithi ya Anas ibn Malik, Bwana Mtume anasema man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi au yunsaa lahu fi athari falyasil rahimah. Anayetaka, anayefurahia Allah amkunjulie riziki yake, iwe pana, iwe kubwa, iwe nyingi, au akataka Allah amuongezee katika athari yake. Wako waliosema ni umri wake, wako waliosema ni katika afya, wako waliosema katika siha na afya njema. Anaitaka hayo, Allah amkunjulie riziki yake, falyasil rahima, aunge udugu, asiwakate ndugu zake. Jambo la sita, ndugu zangu, as-sadaqa, kutoa sadaka. Kuna watu wanataka Allah awaongezee, lakini cha kushangaza ni vyuma standard, vyuma standard. Muislam hawagi chuma standard. Chuma Sheikh, mkono hivi Sheikh, subhanallah. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast. Allah anasema msiwe vyuma standard, usiweke mkono wako katika shingo lako, yani usiwe hivi na usiwe hivi, ukuwa kati kwa kati. Qur'ani hiyo. Sasa Qur'an inaahidi ukiwa una tabia ya kutoa, kusaidia watu riziki na nini, Allah atakuongezea riziki zako. Al-Baqara aya maarufu inasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil Fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika fi sabilillah, katika njia za Allah, kamathali habbatin, ni sawasawa na punje, anbatat sab'a sanabil, imeotesha mashuke saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke kuna punje 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah humuongezea amtakaye. Na katika suratu As-Saba, msikiza Allah anasemaje? Aya hii inakutosha wewe bakhili, aya hii inakutosha wewe chuma standard, aya hii inakutosha wewe mkono wa birika. Sikiliza Allah anasemaje? Wama anfaqtum min shay, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, na chochote mtakachotoa Allah atakurejesheni mara mbili yake. Umetoa shilingi 1000 umempa mtu maskini, Allah anasema nitakurejeshea mara dufu yake, adhafu adhaf. Katika hadithi al-Qudsi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 4084 na al-Imamu Muslim kwa nambari 993, Allah anasema ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, anfiq, toa, acha ubakhili, unfiq alaik, nami nitakupa. Kwa hiyo utaka Allah kuzidishie, kuwa na tabia ya kutoa. Na mwisho kabisa ndugu zangu, sababu ya saba au jambo la saba katika mambo yenye kuzidisha riziki na kuongeza zaidi vipato vyetu na riziki zetu, ndugu zangu, kathratu dua, wingi wa dua, kumwomba yule ambaye hazina yake haikauki. Allah anasema ndani ya suratu Nisa, was'alu Allaha min fadlihi, was'alu Allaha min fadlihi, na muombeni Allah katika fadhila zake. Usikate tamaa. Wakati mwingine Allah anachelewesha, anataka kusikie vile unavyomwomba. Allah amemiss machozi yako, siku nyingi hujalia mbele yake, anataka maneno yake, ya Rab ya Razzaq, niende kwa nani? Najituma, wewe unaona navyojituma, nikunjulie riziki yangu, nipe kipato chenye halali. Na ikiwa hajakupa yako mengi, basi itakuwa amekucheleweshea. Wewe umeomba mwaka huu 2025, yeye amepanga 2030 ndio utakuwa bilionea wewe. Usiwe na haraka. Au wakati mwingine Allah amepokea dua yako, amekupangia atakupa akhera. Au Allah pengine amepokea dua yako, ameamua kukuondolea balaa, janga ambalo alikuandikia lingelikufika mwaka huu 2025. Yako mengi wa hujui. Ridhika na maamuzi ya Allah na qadari ya Allah. Na katika hadithi iliyo sahihi ndugu zangu, na katika adhkari ya sabah na masaa huwa tunasoma Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. E Allah, mimi nakuomba, inni as'aluka ilman nafi'a, nakuomba ilmu yenye manufaa, wa rizqan tayyiban, nakuomba riziki nzuri, riziki kubwa, wa amalan mutaqabbala, na nakuomba amali yenye kutakabaliwa. Kwa hiyo pia tukithirishe kuomba dua.